Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na sehemu hii ya pili ya mada yetu ya tawassul, tunaizungumzia aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Katika aya hii Mwenyezi Mungu amesisitiza kujikurubisha kwake kwa kushikamana na alwasail, nyenzo, wasila, maana hizi ni nyenzo ambazo au njia za kufikishia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ametaka tuzifate hizo nyenzo na tuzifate hizo njia. Na aya hii inalingania Waislamu wote kuzifuata nyenzo hizo, bali inaamrisha kushikamana na kila wasila ambayo itakupeleka na kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu amezungumza hapa na akazitaja wasila zenyewe. Naam, ameeleza aya hiyo kwamba wasila zenyewe ni hizo hapo zilizotajwa hapo, kwamba sehemu ya kwanza wasila hizo ni faraidh wan nawafil allati nadaba ilaiha alkitabu was sunna, ni kutekeleza faraidh kama alivyosema hapo Mwenyezi Mungu, wabtaghu ilaihi alwasila, alafu akaendelea kwa kusema wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Kwa hivyo jihadi ni kwa amwali na kwa anfusi kama ilivyoelezwa katika aya nyingi tu, wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, wakapigana jihadi kwa mali zao na kwa nafsi zao. Kwa hivyo unaposali, unapofunga, unapotoa zaka, zote hizo ni jihadi katika lugha, kwamba ni juhudi ambayo anaifanya mu'min katika maisha yake. Kwa hivyo ni wasila, zote hizo ni wasila pia. Naam. Kwa hivyo tunasoma kwamba naam, Imamu Amir al-Mu'minin alayhi salam, Imam Ali alayhi salam anasema inna afdala ma tawassala bihi almutawassiluna, kitu bora zaidi ambacho watakifanya wenye kufanya hii kitendo cha tawassul ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, al-imanu bihi wa birasulihi. Moja katika wasila muhimu na ya juu zaidi, ya kwanza zaidi, kubwa zaidi ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini mtume wake, kama ilivyokuja katika Qur'ani inasema, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, halafu ikawa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Naam. Kwa hivyo utaratibu ndio huo, kwamba kitu cha kwanza ni iman kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo pia ni wasila ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Wa bi rasulihi. Wasila mwingine ni kumwamini mtume wake. Wasila nyingine wal jihadu fi sabilihi, jihadi kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha imamu akasema fa innahu dharwatul Islam, dharwa hiyo ndiyo kilele, na kama wanavyosema wazungu pyramid au peak of development, ni kilele cha Uislamu. Naam. Kwa hivyo hiyo imani ya Mwenyezi Mungu na imani ya mtume wake na jihadi katika njia yake, fa innahu dharwatul Islam, hiyo ndio kilele, huko kileleni huko, naam, katika Uislamu. Wa kalimatul ikhlas fa innaha alfitra, asema Imam, kalimatul ikhlas pia ni fitra, hiyo ndio fitra ya mwanadamu, kwamba ukirudi maneno haya ya Amir al-Mu'minin yana misdaku yake katika kauli ya mtume pia aliyosema kwamba kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa chazaliwa katika fitra. Naona kwamba fitra tauhid, kwamba kinazaliwa katika fitra ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa iqamati salat, na kusimamisha sala, fa innaha almilla, hiyo ndio milla ya Uislamu, lazima usimamishe sala. Inanikumbusha mtu mmoja alikuja akasema kwamba maimamu wao ni sala, wao ni zaka, wao ni funga. Jama, kama hukulielewa jambo waulize wenyewe. Hiyo riwaya inapozungumzia kwamba imamu ni swala, imamu ni funga, imamu ni ina maana yake hiyo, msivamie hizi riwaya tu. Kwa hivyo ingekuwa imamu ni swala, kwa nini Amir al-Mu'minin hapa anatuamrisha sala? Na maimamu wote wametuamrisha sala, kusali, kufunga, kwenda hija, kutoa zaka, kutoa sadaka, kufanya jihadi. Naam. Wa iqamati salati pia ni wasila, fa innaha almilla, hiyo ndio milla yenyewe, bila ya kusali hakuna Uislamu. Wa itai zakat, na kutoa zaka pia ni wasila, fa innaha faridhatun wajiba, hiyo ni faridha ya wajib. Wa saumu shahr Ramadan fa innahu junna, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ni ngome min al-iqab, ni ngome inamnusuru mu'min na kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hajjul bait wa i'timarihi, kuhiji katika nyumba hiyo Baitillahi al-Haram na kufanya umra, kwani fa innahuma yanfiyani al-faqr, hiyo haji na umra huondoa umasikini, wa yurakhisani Dhanb na wayurahidhani dhanb, na huondoa madhambi. Wa silatu rahm fa innaha mithratun fil mal, na hiyo silatu rahm, kuunga ukoo wako, kuwaunga ndugu zako kwa hukuwakata, fa innaha mithratu fil mal. Naam, hiyo ndiyo inayopelekea kutoa mali kwao na kusafisha mali mtu alizonazo. Wa minsaatu fil ajri fil ajli fil ajal, naam, na hiyo inarefusha ajali. Naam, wa sadaqatu asir, na sadaka za siri, fa innaha tukaffiru alkhati'a, kwa sababu zinaondoa madhambi, zinafuta madhambi sadaka za siri hizo. Imamu anaelezea wasila ambayo ni ya vitendo. Wa sadaqatu alaniya, na sadaka ya wazi, fa innaha tadfa'u maitatu su, yaondoa kifo kibaya. Wa sanai'il ma'ruf, na kutenda mema, fa innaha taqiyu masari'ul hawan, kwa sababu inaondoa unyonge, na kutenda mazuri basi inakukinga na kuwa dhalili, kuadhirika. Naam, maneno hayo ya Amir Mu'minin yako katika Sharh Nahjul Balagha, juzuu ya 7 ukurasa wa 221. Naam. Kwa tukirudi katika maelezo haya inasema kwamba ghaira anna masadiki hadha an-namat min alwasila la tanhasiru fi ma jaa fi al-aya au fi tilka al-khutba. Ana hiyo wasila haifungamani na mambo haya tu yaliyotajwa hapa. Kwa hiyo itabidi tutaje sehemu ya pili ya wasila. Ama sehemu ya pili ya wasila ni yale yaliyotajwa katika kitabu wa Sunna na Mtume akayaelezea, watawassulu biha watawassala biha sahaba wattabi'un, na masahaba wamefanya tawassuli ya aina hii ya pili pia. Walifanya hiyo tawassuli ya aina ya kwanza na wakafanya tawassuli hii ya aina ya pili ambayo tutaieleza. Naam, ama sehemu ya pili ya aina hii ya tawassul imeelezwa katika alkitabu wa sunna kama tulivyosema. Imepokelewa katika baadhi ya riwaya anna almurad min alwasila fi qawlihi ta'ala, mradi wa hiyo wasila kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu, wabtaghu ilayhi alwasila hum ahlul baiti alayhim salam, ni ahlul baiti alayhim salam. Kwa mfano tumeeleza kwanza riwaya zinazungumzia kwamba amalu salih tukazitaja, na masadiki mengine ya wasila ni ahlul baiti alayhim salam. Naam, kwa sababu asema imepokelewa katika riwaya kwamba moja katika masadiki ya alwasila ni ahlul baiti alayhim salam, akiwemo Mtume mwenyewe, Imamu Ali, Fatima, Al-Hasan, Al-Hussein na wale waliobakia wengine katika maimamu wa ahlul baiti alayhim salam. Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, al-a'immatu min walad al-Husayn min man ata'ahum faqad ata'a Allah wa man asahum faqad asa Allah, humul urwati al-wuthqa wa humul wasilatu ila Allah ta'ala. Maimamu wako katika mgongo wa Imamu Hussein alayhi salam, yoyote atakayewatii amemtii Mwenyezi Mungu, yoyote atakayewaasi amemuasi Mwenyezi Mungu. Humul urwatul wuthqa, wao ndiyo tumbuo madhubuti isiyokatika. Wa humul wasilatu ila Allah ta'ala, na wao ndiyo wasila kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio njia ya kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, riwaya hiyo iko katika Uyuni Akhbari Ridha juzuu ya kwanza ukurasa wa 63 na katika kitabu cha Yanabii al-Mawadda juzuu ya pili ukurasa wa 318. Naam. Kwa hivyo ama riwaya nyingine ya Amir al-Mu'minin alayhi salam juu ya tawassul ni ile riwaya ambayo inasema wabtaghu ilaihi. Imam Ali alipokuwa akifasiri aya hii wabtaghu ilaihi alwasila, akasema ana wasilatuhu, mimi pia ni njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo yamesemwa katika riwaya imo katika Manaqib Ali Abi Talib juzuu ya pili ukurasa wa 273. Naam. Kwa hiyo tukienda katika riwaya nyingine utakuta kwamba imepokewa katika Ziyaratul Jami' al-Kabira ambayo ni riwaya ya Imam al-Hadi alayhi salam, anasema mustashfi'u ila Allah ta'ala bikum wa mutaqarribu bikum ilayhi wa muqaddimukum amama talabati wa hawaiji wa iradati fi kulli ahwali wa umuri. Naam. Kwa hivyo katika ziara hii anatufundisha sisi tuseme maneno haya, mustashfi'u ila Allah ta'ala bikum, mimi nataka shafaa kwa Mwenyezi Mungu kwa kutumieni nyinyi, kwa kupitia kwenu, kwa kupitia cheo chenu, kupitia hali zenu, kupitia ibada zenu, kupitia haki yenu kwa Mwenyezi Mungu. Wa mutakaribu bikum ilaihi, najikurubisha kwenu nyinyi kupitia kwenu kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa muqaddimukum amama talabati, na nakutangulizeni nyinyi mbele ya haja yangu, mbele ya maombi yangu na haja yangu. Wa iradati, na yale ninayoyataka kwa Allah, fi kulli ahwali, katika hali zangu zote, wa umuri, na katika mambo yangu yote.
Kwa hivyo Imamu al-Hadi anatufundisha kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia at-tawassul kama ilivyo kuja katika riwaya ya Uyuni al-Akhbar Ridha juzu ya kwanza ukurasa wa 308. Naam. Ama katika riwaya nyingine ambayo ni ya Ahlul Bait alayhimus salam, warada fi du'a tawassul anil a'imma, imepokelewa dua khasa ya kutawassul maimamu ambayo inasema: ya sadati wa mawali inni tawajjahtu bikum a'immati wa uddati liyawm faqri wa hajati ila Allah wa tawassaltu bikum ila Allah wastashfa'tu bikum ila Allah. Hayo ni maneno ya tawassul ambayo maimamu wametufundisha. Ya sadati, enyi mabwana zangu, wa mawali, inni tawajjahtu bikum, nimeelekea kwenu, enyi a'immati wa uddati, liyaumi faqri, siku ambayo mimi ninahitajia zaidi, wa hajati, na nina haja, ila Allah, na muhitajia Mwenyezi Mungu, watawassaltu bikum, nimefanya tawassul kupitia kwenu, ila Allah, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wastashfa'tu bikum ila Allah, nimetaka shafaa kupitia kwenu mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Huu si ushirikina, unamuomba yule yule Allah, lakini unatanguliza vyeo vya watu wema kama hao, kama ilivyo katika Biharul Anwar juzuu ya 99 249. Naam, riwaya nyingine ambayo nitaiweka hapa ni ile iliyopokelewa katika dua Nudba ambayo tunaisoma kila mara, waja'altuhum adh-dhari'ata ilaik, nimewajalia wao Ahlul Bait alayhim salam adh-dhari'ata ilaik, kwamba hawa wako mbele kama ni shafaa kwako, walwasilat ila ridwanik, na nimewafanya wao wawe ni wasila, njia ya kupata radhi zako Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo katika kitabu cha Ikbalul A'mal juzu ya kwanza ukurasa 505. Naam, kwa hivyo kuna riwaya nyingi kwa hakika, na nisingependa kurefusha kwa kweli mada hii, lakini nitasoma riwaya nyingine ambayo ni riwaya inaonesha umuhimu wa tawassul inshallah, kama ilivyokuja katika barua ya Imam al-Hadi, wajaa fi kitabihi, ameandika katika barua yake, wa asabatni illatun fi rijli la aqdiru ala an-nuhudhi wal qiyam bima yajib fa in ra'aita an tad'u Allah an yakshifa illati wa yu'inuni ala al-qiyam bima yajib alayya wa ada'i al-amana fi dhalik. Naam, kwamba Ali bin Muhammad al-Hajjal alimwandikia Imam al-Hadi barua hii kwamba nimepata matatizo mguu wangu, siwezi kusimama wala kutembea, ukipenda kuniombea dua ili Mwenyezi Mungu aniondolee balaa hii na anirudishie afya, basi nifanyie hivyo. Naam. Kwa hivyo ilikuwa ni sira ya Waislamu kwenda kwa watu wema kutaka dua, kama walivyokuja watoto wa Nabii Yaqub alayhi salam wakamwambia, ya abana, qalu ya abana istaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin. Walikuwa na uwezo hawa wa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja, lakini walikwenda kwa baba yao na baba yao akawaambia, qala sawfa astaghfiru lakum rabbi, nitawatakieni msamaha kwa Mola wangu. Kwa hivyo sio bid'a kwenda kwa watu wema kukuombea au wewe kutaka dua kutoka kwa watu wema peke yake. Kitendo cha watoto wa Nabii Yakubu kwenda kwa baba yao kuomba dua kilikuwa kuomba waombewe dua au waombewe msamaha kilikuwa ni kitendo ambacho ni jaiz kwa mujibu wa Qur'ani al-Karim.